Bwana, kuelekea kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali, Yanga dhidi ya Wiliete Benguela kutoka Angola. Tunafahamu kwamba tayari Yanga wameshakwisha kutua kule Angola kwa ajili ya kukichapa dhidi ya Wiliete Benguela. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo bwana, amezungumza kocha wa klabu ya Yanga Romain Folz pamoja na Frank Assinki kuelekea kwenye mchezo huo, na haya ndiyo yalikuwa maneno ya kocha Romain Folz pamoja na Frank Assinki kuelekea kwenye mchezo huo.
Approach is the same as for any game, whether you're playing at home or you're going away, whether it's in league or Champions League or any cup competition, you're looking to bring the best performance possible. So this one is no different. We're playing in another country. We know the context that we have to face, and we prepared in accordance for that, and we're ready for that. We have more than enough information. We know everything we need to know about the opponent. So, first of all, yes, it's enough. And two, this is what we need to do regarding of the context of things. We have a very tight schedule. It's a very tricky situation that we're going to have to face for the entire season, so we must get ready with that. There's no excuse whatsoever. We just need to find the best solution all the time to keep the freshness of the team and to make sure we get on all the elements that we want to touch. There's the part that you see, which is the on-field part, the training sessions and everything, and there's a big part that you don't see. So there's also a lot of information that is being shared with the players outside the field in various formats. So to answer your question short, yes, it's enough. Yeah, I never give any information regarding the team, who is going to play, so the only thing I can tell you is that we have a very good squad. I've been asked the question before the Simba game. I'm very happy with my squad. I'm planning to use everyone during the entire season, so here and there you might see rotations, whether it's going to be tomorrow or at a later stage you will see. But just know that everyone who is in the squad has the capacity to play.
Well, I would say Angola is, this is the first time of me being here, and then the weather and then the culture is different from Tanzania. So we're here to play football, and then we just have to do what we're supposed to do and then go back. Yeah, about tomorrow's game, we know we are Tanzania and we've been here, we're here to play football, so we're looking forward to tomorrow's game, and then we take the maximum point and go home.
Bwana, iko hivyo, na moja kati ya maneno ambayo ameyazungumza Romain Folz, amezungumza kwamba mfumo ni ule ule, wataingia wakiwa bora zaidi na wanakwenda kuonyesha kiwango bora zaidi. Haitajarisha kwamba wako ugenini, bali wanakwenda kuonyesha mchezo mzuri na wanachohitaji wao ni ushindi kwenye mchezo huu ambao unakwenda kupigwa pale kwenye dimba la Stadio de 11 Novembro, uwanja mkubwa kabisa pale Angola, moja kati ya viwanja ambavyo vimekuwa vikitumiwa pia na timu ya taifa ya Angola. Kwa upande wa Frank Assinki, yeye amesema wako timamu na wamejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huo na wana matumaini makubwa ya kuweza kushinda, kama ambavyo nimekujuza kwamba mchezo utapigwa kuanzia saa 12 kamili jioni na utaruka pia mbashara kupitia Azam Sports. Kwa hiyo kwa wale ambao ama kwa mashabiki ambao hawajasafiri na timu kwenda kutazama mchezo, basi wataushuhudia mubashara kabisa kupitia Azam Sports. Lakini kama ambavyo pia nimekutaarifu kwamba mchezo huo utapigwa kwenye dimba la Stadio 11 de Novembro wakicheza na Wiliete Sports Club, mechi ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwa upande wa kocha wa klabu ya Wiliete Benguela Bruno Ferri, yeye amekiri kwamba wanakwenda kucheza na timu kubwa na timu yenye wachezaji wakubwa, lakini hawana maana kwamba hawatokabiliana nao, na yeye amesema wamejiandaa kukabiliana nao na ni kipimo kizuri kwao kwa kucheza na timu kubwa. Ikumbukwe Bruno Ferri amepita kwenye klabu ya Azam kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo ni moja kati ya makocha ambao wanaifahamu ligi ya Tanzania, licha ya kuwa ametoka muda mrefu sana, lakini anawafahamu baadhi ya nyota ambao wanakipiga ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni moja pia kati ya maneno ambayo ameyazungumza Bruno Ferri ambaye ni kocha mpya ambaye hana muda mrefu toka kutambulishwa ndani ya klabu ya Wiliete Benguela. Kwa hiyo unaweza ukasema huu ni mchezo wake wa kwanza mkubwa toka alipotua ndani ya klabu ya Wiliete Benguela kutoka pale Angola. Lakini moja kati ya jambo pia la kuvutia kuelekea kwenye mchezo huo bwana ni uwepo wa Skudu Makudubela, Skudu Dancer, moja kati ya wachezaji ambao wamepita ndani ya klabu ya Yanga. Tunafahamu Skudu Makudubela yeye bwana alisajiliwa na klabu ya Yanga kutoka kule South Africa, na ikumbukwe kwamba Skudu Makudubela ni moja kati ya usajili ambao ndani ya klabu ya Yanga ulitikisa sana, na ni moja kati ya tetesi ambayo ilizungumzwa sana, na ni moja kati ya wachezaji ambao walitabiriwa kufanya mkubwa sana ndani ya klabu ya Yanga, na aliandaliwa jezi nambari 6, jezi ambayo ilikuwa imeachwa na Feisal Salum Feitoto, lakini mara baada ya kutua majeraha ya hapa na pale, lakini pia kukosa namba kwenye kikosi cha klabu ya Yanga ndicho ambacho kilimfanya kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, lakini ndiye mchezaji ambaye anazungumzwa kwamba huenda pia akatoa upinzani kwa upande wa safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo Skudu Makudubela ni moja kati ya wachezaji ambao watakutana na klabu yake ya zamani Yanga Afrika kwenye mchezo huo. Lakini moja pia kati ya wachezaji ambao ni wa kuchungwa sana, kuna mtu mmoja anaitwa Kapola. Moja kati ya wachezaji ambao tumemuona kwenye michuano ya CHAN akiwa na timu ya taifa ya Angola kule Kenya. Kama unakumbuka timu ya taifa ya Angola kundi lake lilikuwa kule Kenya. Moja kati ya wachezaji hatari sana na ni moja kati ya wachezaji ambao wameenda kufanya vizuri. Na kumbuka kuna mchezo mmoja Wiliete Benguela Kapola aliweza kufunga magoli 5. Kwa hiyo unaweza kuona ni moja kati ya wachezaji ambao ni wa kuogopwa sana, anavaa jezi nambari 3 mgongoni. Kwa hiyo Kapola bwana ni moja kati ya mchezaji ambaye Yanga wanatakiwa kumchunga sana kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini ikumbukwe kwamba Yanga wanakwenda kucheza mchezo huo wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye ngao ya jamii na kuweza kulitoa lile kombe la ngao ya jamii. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao unawapa nguvu, unawapa energy ya kuendelea kufanya vizuri kwenye huo mchezo unaofuata. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana siku ya Ijumaa majira ya saa 12 kamili jioni, Yanga watakuwa wanatupa karata yao ya kwanza kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali dhidi ya Wiliete Benguela. Mara baada ya hapo mchezo wa marejeano utakuwa kati ya tarehe 26, Yanga watakuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kukabiliana na Wiliete Benguela. Kwa hiyo tunasubiri kuona nini ambacho kitatokea. Mchezo wa kwanza ndio utakaotoa taswira ya nani kwenda hatua inayofuata. Kama Yanga atashinda basi atatengeneza mazingira mazuri ya kwenda hatua inayofuata, lakini kama Wiliete Benguela watapata ushindi basi watakuwa na kibarua kingine cha kuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ili kulinda ushindi wao na kuweza kusonga kwenye hatua inayofuata. Lakini ni moja kati ya mchezo mgumu, ni moja kati ya mchezo ambao tunatarajia upinzani mkubwa sana kutokana na aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa na vilabu vyote viwili. Kwa upande wa klabu ya Yanga, maingizo mapya kina Mohamed Doumbia, kina Lassine Kouma, wakina Celestine Okua, wakina Offen Chikola, Mohamed Hussein Tshabalala ni moja kati ya maingizo mapya kwenye klabu ya Yanga na ni moja kati ya maingizo ambayo mashabiki wa klabu ya Yanga wana matumaini makubwa sana ya kuona kwamba timu yao inaweza kufanya vizuri kutokana na usajili ambao wameufanya. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na tunausubiria pia kwa hamu kubwa kutazama kuona ni nani pengine anaweza akatanguliza mguu mmoja mbele kuelekea hatua inayofuata.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.